Kocha wa zamani wa klabu ya Arsenal the Gunners, AS Monaco, lakini kwa sasa ni mlezi wa soka duniani Arsene Wenger. Yeye sheria yake ya usajili ipo hivi: akimsajili mchezaji wa daraja C akimleta kwenye timu yake anampima kwa daraja C na hana matarajio ya kumleta kuja kufanya zaidi ya daraja C. Kama atafanya kwenye daraja C, basi kwake itakuwa ni usajili ambao amefaulu, lakini akifanya chini ya hapo, basi itakuwa amefeli. Yaani ipo hivi kwetu sisi Tanzania, Simba, Yanga na baadhi ya timu zingine wanamchukua mchezaji ambaye ni daraja C alafu anamleta kwenye timu, anataka aonyeshe level za daraja A au daraja B. Akishindwa kuonyesha, akionyesha daraja C, basi wanaamini kwamba mchezaji yule amefeli, kumbe ni tofauti kabisa. Jina langu naitwa Yusuf Katalambula, nipo na mzee Kadege. Kubwa zaidi tunaenda kuiangalia klabu ya Young Africans na kile ambacho kinazungumzwa na watu wengi kwamba usajili ambao umefanywa na Engineer Hersi Said umefeli. Je, usajili umefeli au wachezaji huku walipotoka ndio hivi ambavyo wamekuja kuendeleza kile ambacho walikuwa nacho? Vipi kuhusu ugumu wa ligi na kuelekea usajili ama kuelekea kwenye uchaguzi? Je, wanamuhitaji Engineer Hersi Said arudi ama ukomo umefika mwisho wa kuitoa Young Africans pale ilipo na kuipeleka kwenye nchi ya ahadi? Lakini nyuma ya kamera yupo Uncle Vuma ndiye ambaye ana direct kila kitu hapa. Twende kuzungumza na mzee Kadege. Hawa ndo wenye anga yao, yaani ukisema kwamba tunataka vitu vya ndani kabisa, basi tutavipata kwake kwa mzee Kadege. Mzee Kadege, upo vizuri
Namshukuru Mungu niko sawa sawa, niko vizuri.
kabisa?
Niko vizuri, niko vizuri.
Umeyasikia kuhusu Arsene Wenger? Kipimo cha mchezaji kwamba amefeli ama hajafeli kwenye timu yako.
Ni kweli Arsene Wenger tulikuwa tunamfuatilia toka zamani tukiwa wadogo. Ni kweli yule bwana alikuwa kocha mkubwa sana, alikuwa na maono. Anaweza akakuletea mtu hapa wewe ukasema ah, kwa sababu alikuwa anaenda kuchukua tu Ureno huko, Ufaransa, anamleta mtu, nyinyi mnasema ah, kwani nikamwacha mtu kutoka Real Madrid, kwani hajachukua sio AC Milan kipindi kile ndio inavuma au Inter Milan? Lakini anakwenda tu Ufaransa, Ureno, yani nchi za kawaida kabisa anakwenda kumchukua mtu na anamtengeneza na atakuwa mtu huyo mkubwa na mtamshangaa.
Yes.
Hata kina Thierry tulikuwa tuwajui, unajua kina Thierry.
Yani kweli.
Lakini alikwenda kuwaokota huko.
Yep.
Alipokuja akawainua mpaka akaja wachezaji wakubwa sana. Sasa tukirudi hata hapa Dar es Salaam katika timu yetu pendwa sasa. Yanga Africa, timu ya Afrika.
Okay.
Timu kubwa, taasisi kubwa.
Sawa.
Sababu unapoongelea Yanga unaongelea timu kubwa, ni taasisi kubwa ambayo wao wanapenda tu matokeo tu.
Sahihi. Nakubali.
Mambo mengine hawaelewi.
Ndio. Okay.
Engineer alianza vizuri. Engineer alianza vizuri sana.
Ndio.
Sasa sijaelewa hapa katikati kuna mtu gani kaingilia kuchanganya mambo hapa? Kwa sababu alikuwa anatuletea watu.
Unaamini kwamba usajili ambao umefanyika ni umefeli?
Kwa upande wangu kweli umefeli kwa sababu
Unapima vipi usajili umefeli?
Tunaona kwa macho kina Dumbia, si nani yule na kina Desi Mkano kiwango vimeshuka, sijui huyu ameenda wapi kwa mkopo. Wachezaji wageni kama watatu wanne hapa wote wamekuja hapa wamefanya majaribio, wamecheza kombe la Mapinduzi kule, wakaonekana wako chini ya kiwango mpaka wametoka nje. Unaona bwana, wameondolewa.
Yes.
Lundo la wachezaji hapa limeondolewa. Na waliokuwepo sasa hivi nao hatuonyeshi vile. Kwa mfano sasa hivi alituletea huyu kutoka Uganda, nani huyu Okello huyu.
Allan Okello.
Allan Okello. Allan Okello ndio maana nakwambia ligi ya Tanzania ni ligi kubwa sana.
Okay.
Yaani alikotoka Uganda inaonekana kama akatoka kwenye academy. Umeona? Kwa hiyo hapa kaja kwenye ligi kubwa, anachotuonesha na sisi mashabiki na wapenzi kwa kweli hatuelewi.
Kwa hiyo tunaweza kusema kwamba usajili ambao umefanywa kwa kipindi hiki haujafeli, ila ni usajili ambao hauendani na Young Africans.
Timu kubwa wachezaji wadogo.
Okay.
Umeona?
Yes.
Timu kubwa wachezaji daraja la chini.
Wachezaji wadogo. Sawa.
Kwa sababu nikwambie, kwa mfano tumchukulie hapa Pacome.
Peodoh Zouzoua.
Pacome alipotoka kwao huko Ivory Coast sijui huko. Alipokuja tu ametuonyesha kwamba huyu mchezaji kwa daraja hili.
Yes.
Akuchukua muda yani kukopi ile na ukubwa wa Yanga.
Ndio.
Lakini kuna wachezaji hapa wamekuja ndio waona kwamba kina Dumbia sijui kina Okello hawa kina nani. Unaona kabisa kwamba ni wachezaji ni wadogo, timu kubwa. Yaani hawakustahili kuja kuchezea Yanga kwa kweli. Na ndio maana mashaka yangu naweka ni nani aliingilia kati kufuatilia wachezaji?
Usajili unafanywa na Engineer Hersi Said.
Engineer mwenyewe.
Ndo anayefanya usajili.
Sasa mara ya kwanza mbona alikuwa amefanya vizuri? Sasa hivi imeingia nini hapa? Hapa kuna kitu gani hapa katikati kimeingia? Kwa sababu toka mwaka elfu ishi kuanzia 24, 25 na 26 hii ndio tunaona haya madudu haya. Sasa mpaka mimi najiuliza engineer kaingia na nini?
Majukumu labda.
Au yeye kama anaona Kwanza uchaguzi karibuni hapa.
Ndio.
Inabidi ajitathmini ndugu yangu. Inabidi ajitathmini kwa sababu Yanga lengo lao kubwa kabisa kila siku ni kushinda tu.
Yes.
Haya mambo ya draw kufungwa kwenye Yanga hiyo hakuna. Mimi naifahamu Yanga toka zamani.
Yeah, una kadi ya wanachama Young Africans. Unao haki ya kupiga kura. Ukienda kupiga kura utampigia kura Engineer Hersi Said aendelee kuwa rais wa Young Africans.
Kwa mwanzo alivyoanza kwa kweli tulikuwa tunampenda sana. Lakini kwa madudu haya ya siku mbili hizi.
Yani sasa hivi Ndio.
Kwa madudu yaliyofanyika siku mbili kutoa tatu ajabu ajabu.
Ndio.
Mpaka si mtaani tena hatuna raha. Kwa kweli hapana. Mimi nakwambia. Inabidi kama ndo ana kama uwezo wako umefikia pale, basi inabidi apishe ili sasa wamtengeneze mtu mwingine.
Okay.
Kwa sababu ile kwani unajua wote tutabaki Yanga, hata itakuwa Yanga na mwingine atakuwa Yanga na mwingine atakuwa Yanga. Wote tutakuwa Yanga.
Ndio.
Lakini kwenye uongozi kama unaona mawazo yako yameishia hapo, pisha aje mtu mwingine aendeleze hapo ulipoishia wewe. Yaani uongozi upo kama kupokezana vijiti. Kama urais unavyoona.
Ndiyo.
Tulianza na Nyerere huko.
Ndiyo.
Akaja sijui Mwinyi, akaja sijui Mkapa, akaja sijui Kikwete, akaja sijui Magufuli.
Ndiyo. Yes. Sahihi. Yep.
Sasa hivi tunaye mama. Watu wanafanyaje, wanapokezana.
Sahihi.
Kwa hiyo hata yeye kama mawazo yake yameishia hapo, apishe sasa ili aje mwingine atuendeleze twende mbele, kwa sababu sisi lengo letu ni vitu viwili tu.
Ndio.
Kuchukua makombe na kushinda furaha. Na ndio maana unakuta mashabiki wa Yanga wote 90%. Mashabiki wa Yanga wote 90%. Huwezi kuwakuta hospitali Muhimbili, si Temeke, sijui wana mapresha, sijui wana masukari, sijui wana manini, magonjwa hayo ya mlipuko hayo. Yanga hakunaga hivyo vitu. Kwa sababu nini? Wana furaha muda wote.
Yes.
Na binadamu, nikuongezee kitu, binadamu kaumbwa hivi.
Ndio.
Anapokuwa na furaha, anapokuwa na furaha basi huwezi kumkuta yeye, yani ile furaha inamfanya asiwe na magonjwa magonjwa, asiwe na nini, yani si furaha.
Yes.
Yaani kwa mfano unakula vizuri, unalala sehemu nzuri, unapata matokeo, Yanga inashinda, makombe ndio yale inachukua kila aina ya kombe.
Yes.
Sasa utaumwa unaumwa kwa sababu gani mpaka umwe?
Meneja wa habari na mawasiliano wa Young Africans Ali Shabani Kamwe, yeye amesema kwamba engineer, rudi uifanye kazi yako.
Umeona hapo?
Ikiwa na maana kwamba usajili huu haujafanya na Engineer Hersi Said. Kuna michezo mnaicheza hapo. Ni kweli Engineer Hersi Said hajahusika kwenye huu usajili ambao umefanyika?
Na mimi kweli naona hapo, kwanza kuna kipindi yule alitaka kugombea ubunge nafikiri.
Ndio.
Pale ndipo alipoanza kupotea pale.
Okay.
Alipotaka kuingia kwenye siasa tu.
Yes.
Akawa kama kaisahau kidogo Yanga hapa.
Ndio.
Viongozi wa Yanga wale wakubwa kubwa wote wakataka kugombea ubunge wale.
Ndio.
Pale sasa ndio alipoanza kujichanganya pale.
Yes.
Pale ndo kuna watu sasa wanasema sijui tuseme sijui tuite kwa majina gani, maana tusitumie kauli kali. Tuseme kuna watu waliingilia kati sasa.
Yes.
Wakamtengeneza yule. Wakamwambia wewe bezi huko kwenye mambo ya ubunge.
Yes.
Tuachie sisi, ndio wakatuletea watu ajabu ajabu. Yaani wao wakanaleta sasa mtu ambaye wanamuona kabisa kwamba ligi ya Tanzania ni ngumu. Tanzania ligi yetu imefikia mpaka kufa nafasi ya 4 sio ya 5.
Sasa
alafu unamleta mchezaji wa academy kweli Tanzania. Ndio madudu tunayaona haya. Haya madudu tunayaona kutokana nini mwenyewe aliachia mwanya. Na ndio maana hatari kama hapo katukumbusha hapo kwamba bwana rudi sasa. Fuatilia mwenyewe. Punguza hizo kazi zako zingine hizo. Fuatilia mwenyewe kwa sababu Yanga vitu vile nimekwambia. Ni matokeo na kuchukua makombe tu. Vitu vingine hawaelewi. Yaani kuambia kwamba sijui kuna nini, sijui kuna nini, sijui niko busy, sijui hiyo kitu hawaelewi.
Nyie Yanga hamna scout nzuri. Nyie mnachukuaga wachezaji ambao wanawataka Simba.
Kwa kweli mpira ndivyo ulivyo. Hata ukienda Real Madrid na Barcelona, kwa mfano mchezaji awe Ufaransa mzuri, unaona hata Mbappe yule. Mbappe yule mpaka anakwenda Real Madrid, Madrid wametumia nguvu kubwa. Lakini hata Barcelona alikuwa anamtaka, Man City alikuwa anamtaka, Arsenal alikuwa anamtaka. Mchezaji mzuri lazima atakiwe na timu nyingi. Sasa na mwanamke mzuri.
Ndio.
Mwanamke mzuri nikwambia sasa hivi Katambula hapo, na mtangazaji bwana Katambula.
Ndio.
Wewe ukishaoa mke wako, alafu umezaa mtoto wako mrembo. Yaani hakikisha huyo mtoto huyo akaenda shuleni mwalimu atakuwa anamvizia huyo, atakuwa anamtandika sasa anataka kosa si kosa anamtandika tu.
No.
Lakini kuna kitu pale anataka.
Okay.
Makonda wa madaladala wakipanda madaladala nao vivyo wanavizia. Si mrembo?
Ndio.
Acha hayo makonda sasa. Haya atakaenda tu mtaani dukani, umemtuma sukari robo, atapewa nusu. Akaenda buchani, bule mune buchani naye ataleta mbwembwe zake na baada ya robo ataweka kilo.
Yeah.
Kwa hiyo mrembo huwa anafuatwa na watu wengi. Sasa na mti wenye matunda unapigwa na mawe mengi. Mti usio na matunda ndio unakaaga tu ule, unadedemka. Lakini mwembe ukishaanza kuiva tu utaona watoto sasa huyu kapiga huku mara kagonga huku mara, yani mti wenye matunda unaipigwa.
Ndiyo.
Sasa kama na mchezaji akiwa bora.
Yep.
Kweli klabu nyingi za mtole macho. Sasa Okello kwa kweli tumefeli. Tuweke wazi, Okello tumefeli kwa sababu sasa hivi mechi ya Okello tena anaanza mpaka anamaliza, kia hajatuonesha ile mchezaji kama wa Yanga nataka sisi Yanga.
Vipi kuhusu Buba?
Ndio maana nakwambia anatuwekea tu neno Buba, Buba unatuwekea mjina hapa afu tuoni. Yaani hao wote hawafai kuwa na Yanga, hawafai kuwa Yanga. Mimi nakwambia hawa wachezaji hao, wachezaji wa ajabu ajabu, afadhali wangechukuliwa pale Msimbazi pale Simba. Kungekuwa na nafuu.
Kwa sababu Simba kidogo ana nafuu unajua. Nyie mfuatilii tu. Yanga kama wanapoteza mechi mbili tatu, hii nchi yenyewe inaunguruma, kila mtu anaongea na kunakuwa kuna furaha. Sawa. Yanga anaweza kufuata nyumbani kwako bwana, akaja kukutoa bwana, kwamba tupishe. Na ishatokea mara mbili mara tatu. Lakini Simba ana uvumilivu. Umeona? Kwa kama kina Buba wale kina Okelo wale walikuwa waende pale Simba. Wale hata kama akipata draw nini wenzao wanaweza kaona sawa. Yanga wamezoea matokeo toka enzi hizo za kina Sunday Manara. Si unanielewa?
Yeah.
Eh?
Ndio.
Toka enzi hizo za kina Jibiru Nyamira. Lunyamila anapiga chenga mpaka makopo mpaka nje ya mabenchi kule, nje ya mabenchi kule anapiga chenga tu. Watu wanataka vile. Yanga wanakwenda Uganda wanachukua kombe wanaleta hapa. Watu wanataka hivyo.
Ikitokea engineer akajiweka pembeni, unaamini kwamba Young Africans mtasimama na kuendelea kuwa bora?
Yanga ina watu wengi bwana. Alafu mimi nakupeni siri kila siku. Kwa nini hamshiki siri?
Ipi?
Yanga ndio yenye wanachama wengi hapa Tanzania.
Okay.
Yanga ndio na mashabiki wengi hapa Tanzania. Yanga ndio na watu wasomi hapa Tanzania. Nilishakuambiaga hata wabunge leo na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ile bunge tukufu. Mashabiki wa Yanga mule bungeni wako 315 ndio wapo Simba.
Do.
Kwa hiyo utamkosa mtu mwenye akili kuliko engineer. Wapo tena zaidi ya yeye anachokwambia. Wapo watu tena, wapo watu mpaka wamesomea mpira kabisa, mtu kasomea mpira labda ana degree ya mpira tu. Wapo na atakuja pale. Umeona hata safari akigombea safari, utaona watu watajitokeza wengi kuchukua fomu kwa sababu ya madudu yanayofanyika haya. Kwa hiyo mwenyewe ajitathmini.
Okay.
Hapa sasa ajipange hapa muda mdogo huu, ajipange hii dirisha dogo na uchaguzi mpaka dirisha dogo utakuwa tayari au bado? Mimi hapo tusijaelewa hapo. Hesabu sijapiga hapo sawa sawa. Aangalie kama itapita dirisha kubwa, sasa alete watu. Atolee watu wa mchongo hawa. Watu wa mchongo waondoke.
Ndio.
Wewe unaona sasa tunagombana, unaona Haji Manara akasema kitu pale, si nani kasema kitu, aisha kuvurugu na wanasema vitu Abbas Tarimba mzee wetu yule. Na wanasema vitu vimenyooka. Kila mtu analalamika, anataka matokeo, hawataki kitu kingine.
Au Yanga kuna hela.
Katika kilabu zenye Yanga. Kwanza Yanga ni taasisi unajua, na taasisi kubwa.
Ndio.
Yaani Yanga kama unakwenda sasa hivi, mimi na si nisemeje. Yanga kitu chochote wanachotaka kufanya, wanaweza kwenda benki kuu pale wakakopeshwa hata kama bilioni 100 ngapi wanakopeshwa. Kwa sababu ni taasisi ambayo kubwa inakopesheka. Sasa Yanga inakosaje hela? Yanga tuamue, kuna kipindi sisi tulikuwa tulichangisha hii nini wanaita babakuli, tulikuwa tumekwama kidogo. Tukatembeza bakuli tu hii au tuma kwenye simu. Basi mimi mwenyewe ninavyokuambia kila siku asubuhi nakubali nilale na njaa, kila mtu anatumia 2000 3000. Nakubali nilale na njaa ndio ujue Yanga iko moyoni kwa watu.
Au GSM hela ana sasa hivi.
GSM akosaje hela wewe GSM mpaka unaona hata madudu unaona mengi tu hapo. Hapo nimepita juzi sio Buguruni sio hapo malori mpaka pakaweka hakuna. GSM anakosaje hela? Hela kibao na GSM mwenyewe inamuuma hii, unavyo imuumi. Hii GSM mwenyewe inamuuma hii. Kwa matokeo yake anakwambia inamuuma ila anashindwa aanze na nani? Mimi nakwambia. Hakuna sio muuma hii.
Kazidiwa na
kwa sababu yeye anatoa fungu ila kuna watu ujanja ujanja wanatoa tu ajabu ajabu. Anataka kumchukua mtu labda analima mchicha huko sio nini, mtu acheza academy, mtu bado anataka afundishwe ana ukomavu wa mechi unamleta ligi ya Tanzania. Unafikiri anatoboa wewe? Atoboi. Na ndio maana watu wanaumbuka sana. Ukileta mchezaji wa mchongo atadhalilika kwa sababu mpira ni mchezo wa wazi. Yaani shida ya mpira kwanza sasa hivi sio kama na zamani. Unajua zamani mpira watu wengi walikuwa hawausomi. Watu walikuwa wanapenda tu.
Ndio.
Siku hizi umuogopi mtu bwana Katambula, umuogopei mtu.
Yes.
Siku hizi hata mtoto wa darasa la anamaliza form 4 tu tayari kama anapenda mpira atafuatilia mpira kwenye kusomea na kila kitu, ajue sheria, ajue nini, ajue mchezaji huyu mchezaji ana ubora gani nini. Sasa hivi ndivyo ilivyo dunia. Kila mtu mpira anaujua. Sawa?
Ndio.
Ila vile ni vyeti tu kwamba umpate cheti cha ukocha ndio kazi yako. Lakini kwa kujua mpira kila mtu anaujua. Ukiona mchezo pale kila mtu anajua mchezaji huyu bomu, huyu tumepigwa, huyu kuna mtu kaita ujanja ujanja, huyu kuna mtu katuzidi. Ndio maana unaona kelele hizi. Na hizi kelele hizi zitapigwa na kwambia mpaka yani hizi haziishi. Kuisha kwake Yanga ifanye vizuri itetee kombe lake.
Okay.
Ndio kuisha kwake, lakini la sivyo engineer mimi nakwambia kibarua chake imeishia hapo, atafute kazi ya kufanya. Yanga itakayo mambo ya ajabu ajabu hataki kabisa kabisa.
Sasa mkimkataa engineer, si mmemkataa na GSM. Mkimkataa engineer GSM naye anaweza akaondoka pale.
Nimekwambiaje? Yaani Yanga sasa hivi hata kama GSM leo atasema basi. Si kama mtoto naye katambula. Ina maana wewe unapopata unaopa mke wako, bahati mbaya mtoto amefariki. Si anazaliwa mwingine?
Atakuja nani sasa pale?
Wapo watu kibao, nimekwambia watu wa matajiri kibao hapa Tanzania mpaka wengine kujitangaza hawataki.
Mfano Mo akiitaka.
Sasa Mo kwa sababu alishakuwa Simba, lakini kwa sababu ni tajiri.
Ndio.
Na mara nyingi wanasema tajiri hanuniwi. Kwa sababu hata Mo anaweza akawa yuko Simba lakini mapenzi yake yako Yanga. Huwezi kujua. Kwa hiyo hata Haji Manara alifanya kazi Simba, lakini si mshabiki wa Yanga, mwanachama wa Yanga, amekulia Yanga. Yaani Sani Malala akacheza pale Yanga B na alikuwa ni kiwango kikubwa kweli kweli. Umeona, kaenda alienda kufanya kazi wapi?
Simba. Kwa hiyo hata Mo anaweza akawa yuko Simba anaifadhili, lakini mapenzi yake akawa Yanga. Akija kama huyu kasogea, tunamkaribisha. Ile tutamkagua kwamba huyu je, ni mwanachama kweli, anaipenda kweli, iko ndani ya damu.
Mo kamwaga hela nyingi sana kwa Elie Mpanzu Kibisawala.
Sawa, na Elie Mpanzu unaona sasa makosa mengine hayo. Elie Mpanzu 90% alikuwa anakuja.
Hela hamuna.
Alikuwa anakuja. Hamna chela hakuna. Sema kuna jambo tu nimekwambia, kuna mtu sasa hivi, yani engineer yeye yupo kwenye mambo mengine. Yani yeye anajitoa mwenyewe. Yupo kwenye mambo mengine. Sasa huyo mtu sasa ndo kapunguza nguvu ile. Na sio alikuwa Mpanzu tu. Hata huyu anatusumbia sasa hivi nani wa Gaye huyu mgeni huyu mguu wa kushoto Libasse Gueye. Yule alikuwa anakuja.
Masiala.
Yule alikuwa anakuja na mipango yote walishaanza chini chini, mimi nakupa siri za ndani hizo. Lakini sasa hivi walivyobugi hivi wanaongeza mikataba sasa. Hapo ndo tumebugi. Unaona? Na mchezaji bora umuone kama vile uwezo wake hapa mkubwa, hata akija anafanya kazi tu. Kuliko kwenda kutuvumbulia wachezaji huko ambaye mtu kaacha mpira leo miaka kibao, kashamua na kulima mchicha, si kulima mabamia, sio anacheza mabao na wazee huko, yani yuko mtaani tu anazula zula, bado huyu alichezaga Aseki huyu. Twende Tanzania ukacheze Yanga. Yanga yani wachezaji ina na ukata wachezaji kama hao ndo haya. Ndo haya makubwa atakayotokea, mimi nakwambia.
Okay.
Usione sasa hivi hivyo ligi ikianza, tukipoteza mechi nyingine, tukitoa draw mechi nyingine, wewe utashangaa, mimi nakwambia. Wewe utashangaa mchaka mchaka, nikiwepo na mimi mwenyewe ndani kwenye mchaka mchaka. Hatukubali, hatukubali.
Unaiona Simba kuwa Unaona Simba kuwa mabingwa msimu huu?
mtupishe, mtupishe. Yaani dalili zote, kwa sababu kwa mtindo huu ndio uona. Kwa magumasha anayoyaona yaliyofanyika hapa, kwa madudu haya, kwa mipango hii, bila kwanza kuheshimu wazee. Yaani wazee wote wanalalamika sasa hivi. Mimi nakwambia Simba anachukua ile kombe.
Ikatokea Pap Diarra naye kafungiwa mechi 3 kwa kosa alilofanya.
Ndio maana nakwambiaje? Yaani kwa matatizo haya nayoona, ujanja ujanja na uona huu, filigisu ninazoziona.
Ndio.
Eh?
Ndio.
Yaani Simba wana 90% sasa hivi kuchukua ile kombe. Na kama ile kombe max sisi unajua tugombee kombe, nyinyi mnashindwa kuelewa.
Nyinyi mnagombea nini?
Sisi wazee wa Yanga sisi. Sisi kina Kadege hatugombei kombe.
Mnagombea nini?
Sisi tunatetea kombe letu ambalo tunachukua mfululizo mfululizo mfululizo. Na lengo la kuchukua ile kombe, tuote kombe la klabu bingwa hapa. Ndio lengo letu. Tuchukue ile kombe ili tushiriki klabu bingwa, tuote kombe la klabu bingwa hapa. Tumelikosa mwaka huu, mwakani tuchukue. Sasa kwa mikakati kama hii, kwa vurugu zilizoingia hapa katikati hapa tuelewelewi. Kuna watu hapa sijui tuwaite kwa jina gani, sijui wenyewe wanatumia vijana wanatumia sijui chawa gani, sio wameingia hapo katikati.
Machawa.
Machawa kutuvuruga furuga hapo. Watu watatu magumashi sisi, afu ukisema watu wanakuja juu, Haji Manara amemjia juu, sijui mzee nani yule amemjia juu, sijui nani mzee nani mzee wa zamani, mwenyekiti wa zamani yule amemjia juu. Watu wasiseme mnakuja juu. Kwa sababu gani? Ya, timu ile sio ya viongozi nikwambie sasa.
Okay.
Ile timu ya wanachama, timu ya mashabiki, yani mshabiki tu, hata mtoto mwenye miaka 10 kama anaipenda Yanga, yupo Yanga huyo na ana thamani kubwa kwa Yanga.
No.
Wanachama si wachagua na sisi.
Ndio.
Kwa hiyo hata mkitupisha sasa tutakuja wengine.
Sahihi.
Lakini wewe mshabiki utamuondoa wapi, utampeleka wapi?
Hawezi kumuondoa.
Mshabiki utampeleka wapi wewe? Nimekwambia mechi ya Pamba ijuzi.
Ndio maana mlivyoambiwa kwamba nyie ni wala miogo, yeye ndo aliwaomba msamaha.
Umeona shida hapo? Alafu wenye timu sasa unaambia wala miogo. Umeona eh? Lakini ni vizuri kwa sababu aliomba msamaha na sisi ni binadamu, anatakiwa asamehewe.
Sahihi.
Eh? Kwa sababu unaposema wala miogo hao, unaambia watu wengi sana. Unaambia karibu robo tatu ya Tanzania.
Nusu na robo hiyo.
Nusu na robo ya Tanzania unawaambia, kwa sababu Yanga nimekwambia hivi, nenda vijijini huko kabisa huko Loliondo chini kwa Wamasai huko utakuta Wamasai wanashangilia Yanga tu. Nenda huko Mtwara katika mpaka yani huko utakuta watu wanashangilia Yanga. Yanga ikishinda kote huko mtu hata kama kala maharage tupu tu unamkuta mtu ana furaha tu kwa sababu ya Yanga. Yaani Yanga inaleta tu furaha, inaletea tu faraja na kila kitu. Sasa leo unapowaambia watu hivyo nyie wala miogo, unaambia Tanzania nzima. Tanzania nzima unawaambia hivyo. Na ndio maana mimi aliomba msamaha, hapa nimejikwaa hapa. Hapa nimechokoza neno kubwa hili.
Ndio.
Umeona bwana? Sasa siwakumbushe watu yale Atafute matokeo, pointi 3 kila mechi, pointi 3 kila mechi.
yaliyotokea.
Watu wanataka furaha. Hapo watakuelewa bwana.
Mzee Kadege, tumewazungumza wachezaji ambao wameletwa na Engineer Hersi Said kwa asilimia kubwa tumekubaliana kwamba usajili umefeli. Sio sisi tu, mimi na wewe, bali hata baadhi pia viongozi, Haji Sunday Manara amesema hivyo, lakini pia Abbas Tarimba amesema hivyo na baadhi ya watu wengine.
Na mwenyekiti wa zamani si nimemsikia yule.
Kila mtu anazungumza kuhusiana na kufeli kwa usajili. Vipi hawa ambao waliokuwepo viwango vyao nao? Isijakuwa tunasema tu usajili umefeli, kumbe waliokuwepo nao viwango vyao vimeshuka. Kwa hiyo wamekutana wote.
Na shaka yetu ndio iko hapo, kwa sababu zamani enzi ya Nabi tulizoea si kila mchezaji anacheza na tunapata matokeo.
Ndio. Mbona anza kucheka? Yuko wapi
Nacheka huyu Nabi kwa sio aliondoka vipi si Nabi naye bwana.
Pesa.
Hapana, hapana, sio pesa.
Sauza anamwaga
Kuna jambo tulikuwa kwa sababu Nabi kulikuwa na wachezaji ambao unajua kabisa kwamba huyu mpaka mnamsahau kwamba huyu amesajiliwa Yanga, lakini mnamuona na anapiga vile vile.
Ndio.
Nabi sio aliwapa kitu gani? Sio wachezaji wana morali, wana mokali, wanamzuka, wanatafuta matokeo kwa nguvu zote. Lakini wachezaji sasa hivi unakuta burudani tu. Wametoa draw burudani tu, yani muone kabisa mchezaji. Mimi nimekwenda mechi ya tai hapa, waliotoa draw hapa na Azam hapa Taifa hapa. Nilikuwepo hapa. Unaona kwa mchezaji tumetoa draw, lakini yeye yani wanasema haimfili ndani ya moyo, yani haipo ndani ya moyo kabisa.
Haumii kabisa.
Haumii.
Naona kawaida.
Kina Fedi Musa wako nje pale, kina Bakari wako nje pale, sio kina nani? Wachezaji kibao wako nje.
Ndio.
Hii inakuwaje hata CRB iko mbele ya CRB lile? Na vile hawachezi. Unamtumia siu yule siu Nzengeli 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 Nzengeli. Yeye imekuwa mashine ya nani? Hata hiyo mashine ya gari yenyewe inapunzishwa. Nikwambia hata ya magari sasa. Mimi kidogo nishasafiri safiri kwenda Zambia na Kongo hapo. Mnaenda mkifika labda Tunduma pale pale mnapaki gari ipoe. Au mkifika Dodoma gari mnapaki gari ipoe. Hamwezi kutoka hapa mpaka Kongo. Mkifika Kongo gari inawaka moto na limeshakufia hapo hapo.
Au Pacome kajivunja.
Itakuja kuwa binadamu. Ndio maana wanajivunja. Ndio maana wanajivunja na mita nimekuwa mashine. Dickson Job, Dickson Job, Dickson Job, Dickson. Sasa asiku limleta wa nini? Anachukua mabilioni ya hela, madola anachukua. Ulimleta wa nini? Kumbe una Dickson Job anatosha. Asiki ulimleta wa nini?
Mnawafuja wachezaji.
Farid Musa, mtu kacheza Azam pale kwa kiwango kikubwa, anatumia mguu wa kushoto, kaenda mpaka Ufaransa, katikisha, akarudi tena Rivers, timu kubwa, Kaja hapa.
Kacheza Tenerife Spain.
Sasa hivi ndio kashakuwa mtu mzima sasa. Unajua nikwambie binadamu alipo, kila anapoongezeka umri, akili inaongezeka wanasema. Ila ukizeeka inashuka tena. Unaona, kwa sababu kuna awamu tatu.
Ndio.
Kwenye udogo unakuwa na akili ndogo. Katikati hapo akili yako inakuwa imekomaa. Uzeeni akili tena inashuka. Sasa Farid Musa sasa hivi inatakiwa kwenye moto sasa. Kwa sababu anakwenda kwenye kumaliza. Hatumuoni.
Kuna
Ukimuona kwenye supu pale Jangwani. Tukiamua kuchinja tu mangamia yale na nini ndio tunamuona na bakuli. Wote mlikuwa mnywa supu na mwenzetu. Alafu hapo unachukua mshahara. Lakini wote mwalimu bwana unaye anajitathmini naye. Hata kama muongezea mtu.
Ndio.
Kwa sababu yule mtu aliongezwa hana nafasi ya kumpangia huyu. Naye atuonyeshe wachezaji waliokuwepo, kuna mashindano madogo madogo awapange wale na wewe na moto mapinduzi kule, awaweke wale na wale wataonesha viwango vyao. Kwanza kwa Yanga hawajawahi kukosea.
Ndio.
Yanga kila namba na wachezaji hawa Na ndio maana alikuja Boka tukamleta Mohamed.
watatu.
Yaani moto juu ya moto. Sawa. Kwa hiyo hata yule winga yule anacheza sasa hivi winga labda hata yule nani dogo anacheza sasa hivi Mganda yule Okero.
Allan Okello.
Yule nakwambia hivi kama Farid Musa atapewa nafasi. Mimi nakwambia tunamsahau. Okero anaweza kumbuka kurudi kwao.
Sasa kwa nini mna dhahabu alafu haitumiki?
Mwalimu ndio tunasema mwalimu na ajitathmini. Maana sababu tukifichana fichana ndugu yangu, Yanga tutaporomoka. Yanga tutakosa vikombe vyote. Mwisho wake tutakuja rais Yanga uvumilivu hatuna.
Kuna wachezaji
tutakimbizana hapa. Huyu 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 mbaya, huyu mbaya huyu.
Kuna wachezaji wamezeeka pale Yanga, eh?
Ninavyoona na huu mtindo na hata hawa wasasi yangu hata unajua yani sasa hivi nimeona kama kuna vurugu si niseme au kuna michongo mingi sasa hivi. Kwa sababu hata Pacome yule alipokuwa anakuja sasa ingine kaja labda miaka 30. Kwa hiyo kaka miaka mitatu sasa ingine miaka 33. Kwa hiyo kiwango lazima kishuke. Kwa hiyo hata ukimgonga tumkipishana hivi, ukimgonga tunajua binadamu ameumbwa kila unapozeeka viungo vinachoka.
Ndio.
Kwa hiyo hata kama upepo tukija bahati mbaya unajikuta mtu ajivu, yani tayari maumivu unayapata. Nasi wanasema madaktari kwamba unapokuwa mtu mzima ukivunjika au ukipata ajali utakaa muda mrefu.
Ndio.
Mtoto mdogo akipanda ajali sana kaa wiki mbili tu.
Yeah.
Si vitu viko wazi jamani. Kwa hata wachezaji tu tunawaangalia hawa. Sawa bwana. Sio na wachezaji wenye umri kuanzia miaka 33 kwenda juu kwa hapana. Yaani tujitahidi mchezaji wa miaka 22.
Sasa kaja Okello mnasema mchezaji wa
tusilete watu kutoka academy. Unaona sasa mnapochanganya na nyinyi. Okello Uganda ligi anacheza kama academy tu kwa Yanga. Yanga ni timu kubwa.
Okay.
Yaani Yanga katika Afrika hapa nikwambie. Kutoka ile El Hilal sio ile nani wale Misri ile nini iliyotolewa juzi na klabu bingwa ile.
Al Ahly.
Al Ahly. Itafuata labda Mamelodi. Itafuata labda El Hilal ya Sudani.
Simba.
Sio Simba, Yanga.
Sasa nyewe mna
Yanga Simba wapi na wewe unapokosea na wewe mwandishi na wewe mtangazaji. Yanga nimekwambia ndio kila kitu.
Yanga
yaani leo hapa leo tangaze leo jambo lolote. Yaani tutangaze leo hata kama kuichangia serikali. Hata juzi Mama Samia salitaka hapa jamani nataka mchango kidogo kwenye kampeni zile. Si unaona mahela leo umemiminika kutoka Yanga. Kwamba ni taasisi kubwa ina watu wengi, watu wenye mahela, watu wenye nguvu, watu wenye kila kitu. Kwa Kwa hiyo Yanga ni timu kubwa, sio anakuja mchezaji ambaye kubahatisha, mchezaji ambaye sijui yani waje watu ambao tayari unamuona kabisa huyu kaiva, yuko mchezaji kwelikweli. Kama kule AFCON kule, wachezaji AFCON wacheza AFCON wale. Ndio sisi nataka tusajili mule. Usio tena tu ajabu ajabu sisi.
Kadege, tumalize na hili. Kuna vitu vingine mnawasema wachezaji lakini viongozi ndo wanasababisha. Baadhi ya mambo ambayo yanaweza kupelekea mchezaji kupata injury ni pamoja na starehe. Na tumeona mara kadhaa wakati upo Stefan Kiaziz tulikuwa tunaona kuna muda anaongozana Aziz Ki, Ally Kamwe, Engineer, Pacome muda mwingine tunaona kwenye baadhi ya vitu vya starehe labda wanaenda Mlimani City hivi cinema, muda mwingine anaenda kuangalia masuala ya uchekeshaji na kadhalika. Hamuoni kwamba viongozi ndio walikuwa wanawapa njia ya kuzifanya hizo starehe mpaka sasa hivi kila mtu naye ana mwanamke wake. Aziz Ki kaoa, Pacome naye anatajwa kwenye baadhi ya vitu, starehe inazungumzwa sana. Baadaye tukaona ameondoka kocha ambaye sasa hivi ni kocha wa timu ya taifa Miguel Gamondi, naye pia amezungumzwa starehe, alikuwa anawaacha wachezaji. Viongozi walifeli hapo eh?
Sasa ngoja nikwambie kitu kimoja ambacho Watanzania wanashindwa kuelewa. Kwa wewe kwa mfano mwandishi wa habari nafikiri umesoma, upitie pitia kusomea mpira.
Ndio.
Ukiwa mchezaji mpira sio upo jela. Unajua nyinyi mnachanganya. Nikwambie sasa hata timu hizo unavyosikia Manchester, Real Madrid, sijui Arsenal, sijui PSG, sijui nani. Wale wachezaji nikupe siri sasa leo.
Ndio, nipe siri.
Wale wachezaji wote wanakaa majumbani kwao.
Ndio.
Timu za Ulaya wachezaji hawakai kambini.
Ndio.
Mchezaji anatoka kwake. Ila anakuwa na programu ya mazoezi. Kwamba mazoezi tutaanza saa 9 kamili. Basi yeye anatoka saa 7 na gari yake kule. Mpaka saa 9 yuko pale. Yaani uje kwa muda ule. Ushafika pale utafanya programu yako uliyopangiwa na kocha, ukimaliza unarudi kwako.
Ndio.
Siku ya mechi labda kesho. Mechi kesho saa 10 jioni, saa 5 wanakusanyika pale kwenye hoteli ambayo umepangiwa pale kwamba tutakutana hapa. Wakitoka pale wanaingia kwenye gari moja, wanapeana munkari pale na nini na nini pale, wanapewana pale majukumu, wanakwenda sasa katika kiwanja cha mchezo. Lakini sio mchezaji, yani unaleta mambo ya zamani yale ya kina Nyamira na sisi tulivyokuwa tunacheza zamani. Wachezaji tunakaa kambini, eti tunakaa kambini tuna tumefungiwa, anawekwa na mgambo kabisa pale, hakuna kutoka mchezaji. Yale mambo ya kizamani. Sasa ni wazungu.
Ndio.
Sasa hivi wanakuja wazungu, ni wataalamu wa mpira. Mchezaji anakuwa na uhuru, ila mchezaji anakuwa amekuwa na mkataba wake, anakuwa ajue majukumu yake. Kwamba mimi nitakapoleta starehe, nitapopungua kiwango na kibarua changu, hii ndio kazi yangu mimi. Na kibarua changu kutoka imeota majani. Kwa hiyo unakuwa unajitambua. Sasa leo ukamlipa Pacome wa nini? Mtu ambaye analipwa dola, analipwa mabilioni ya hela, umlinde wa nini? Yule mkataba wake tu unasema bwana, mazoezi tutafika saa ngapi? Chini ya kiwango, kicha chini ya kiwango mkataba wako umekufa, kila kitu. Ndio mikataba tunayoingia sasa hivi.
Okay.
Kwa hiyo hata wazungu naona wachezaji wanawaachia, tupo kisasa, hatupo kwenye mpira wa zamani ule wa kufungia na jela. Ule mpira ulishapita wakati. Ndio maana unakuta, ndio maana mnashangaa nyinyi. Ni kawaida tu.
Yes. Bwana, Shukrani sana mzee Kadege.
Kawaida tu.
Tulikuwa na dakika 30 za kuzungumza kile ambacho kipo huko mitaani, na nikujuze tu kwamba tutakuwa tunazungumza na mzee Kadege tukizipata dakika 30 tukimuuliza kile ambacho kinazungumzwa huko na yeye mtazamo wake anazungumza vipi, kwa sababu hawa ni watu ambao wapo ndani kabisa. Mzee Kadege kukutana na Engineer Hersi Said ni kitu cha kawaida
Cha kawaida tu, hata juzi nilikuwa naye hapo.
Mzee Kadege kukutana Jim Kana.
Jim Kana.
Mzee Kadege kukutana na GSM ni vitu vya kawaida sana. Kwa hiyo wakati mwingine sasa wewe mtazamaji wa Salamba TV unao nafasi ya kudondosha comment, kuuliza chochote au kumtuma mzee Kadege aende akamwambia nini Engineer Hersi Said, aende akamwambia nini GSM na baadhi ya viongozi, kile ambacho mnadhani kinaweza kikawa tiba kwa timu yenu ya Young Africans. Mimi naitwa Yusuf Katalambula, nilikuwa naye mzee Kadege, lakini nyuma ya kamera yupo mzee wa busara Anko Vuma. Bye bye mpaka wakati mwingine tena.